Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kuelekea katika michezo ya mzunguko wa nne ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza ratiba kamili ya michezo hii, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama ratiba hii kwa sababu nchini Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tunawakilishwa na Young Africans ambao ni Yanga, bila kusahau Simba Sports Club. Hizi ndizo timu ambazo zinatuwakilisha Tanzania na kupeperusha bendera ya Afrika Mashariki. Hakuna klabu yoyote ile kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika zaidi ya Simba na Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wao kunako mchezo wa mzunguko wa nne wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B, Simba watakwenda kutunishiana misuli na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa nne ambapo Simba wanarejea sasa katika ardhi ya Tanzania mara baada ya kutoka katika mji wa Marrakesh ambapo walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo huu una umuhimu sana kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu kama Simba wakifungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi shughuli yao ya kwenda robo finali itakuwa imeishia hapa. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutoka kule ambapo wapo kwa sasa, kwa sababu Simba wapo katika nafasi ya 4 ya kundi B, wanahitaji kusogea angalau nafasi za juu ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba kwa upande mwingine yeye wiki mchezo wa mzunguko wa 4 atakwenda kutupa karata yake dhidi ya Wydad Casablanca ukiwa ni mchezo wa kundi B. Sasa CAF wameweza kutangaza rasmi ratiba kamili ya mchezo huu wa mnyama Simba, kwa sababu Simba ikumbukwe ni klabu ambayo inafuatiliwa, kwa hiyo ratiba yake ni kama ifuatavyo. Hapo awali mchezo huu ulikuwa umepangwa uchezwe siku ya Jumanne, ambapo wote tunafahamu siku ya hii ya Jumanne itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi Disemba. Mchezo ulikuwa umepangwa uchezwe majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa Simba waliweza kutuma maombi yao kwamba mchezo huu wanahitaji kuucheza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatimaye CAF wameweza kubadilisha ratiba ya kwanza ambayo ilikuwa mchezo huu kuucheza saa 1, na sasa mchezo huu wa Simba official siku ya Jumanne Disemba 19 mwaka 2023, Simba watakuwa mzigoni wakicheza mchezo wao wa mzunguko wa 4 dhidi ya Wydad Casablanca majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wenyewe Simba nakwambia iwe jua, iwe mvua, iwe joto, iwe baridi, lakini Simba lazima apate matokeo ili aweze kumnywesha magoli mengi Wydad Casablanca. E bwana, kama unaamini Simba atashinda mchezo huu, bonyeza like katika video yetu. Alafu tuambie neno la comment, wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Lakini mchezo mwingine ni mchezo ambao unaikutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Medeama, ambapo mchezo huu tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezo ambao si utakuwa ni una maana kubwa sana kwa Yanga ambao nao pia utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kutokana na Simba kucheza siku ya Jumanne, kwa sababu mchezo huu nao pia wa Yanga ulipangwa kuchezwa siku moja, siku ya Jumanne. Kutokana na timu hizi kutumia uwanja mmoja, basi mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama umeweza kupelekwa mbele, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine wenyewe utachezwa siku ya Jumatano ya Disemba 20. Lakini hapo awali Yanga waliweza kutuma maombi yao kutaka kucheza mchezo huu majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ndio hivyo CAF wameweza kusema kwamba mechi hii ichezwe saa 1 usiku. Kwa hiyo Yanga dhidi ya Medeama ni mchezo ambao utachezwa tarehe 20 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo siku ya Jumatano Yanga watakuwa mzigoni wakiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Ikumbukwe na Yanga nao pia wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kusogelea angalau nafasi ya tatu, kuweza kutafuta nafasi zaidi ya kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, CAF wameweza kuthibitisha rasmi mechi ya Simba ni Jumanne tarehe 19 majira ya saa 10 jioni, huku Yanga wakicheza tarehe 20 ya Jumatano saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuambie eneo la comment kuelekea katika mechi hizi. Kwa upande wako timu za Tanzania uzitakia ushindi wa magoli mangapi? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.